Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico ametoa shutuma za kushangaza akidai kuwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alijaribu kumpa hongo ili kupata kura ya Slovakia kuunga mkono uanachama wa NATO wa Ukraine. Madai hayo yalifichuliwa wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Bratislava, yameibua mvutano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili.
Prudkosťou odpovede, kde v podstate vylúčil akúkoľvek predstavu, že by Ukrajina mohla tranzitovať prakticky akýkoľvek plyn, pretože je to stále nejaká predstava, že akýkoľvek plyn pôjde cez Ukrajinu, tak to bude len ruský plyn.
Kulingana na Fico, jaribio la madai ya hongo lilitokea wakati wa majadiliano ya hivi majuzi yalihusisha upanuzi wa NATO na ugombea wa uanachama wa Ukraine. Alidai kwamba Zelensky alitoa motisha ambayo haijabainishwa badala ya msaada wa Slovakia ambayo Fico alisema alikataa. Uanachama wa NATO kwa Ukraine ni suala la muhimu na maamuzi lazima yafanywe kwa uwazi na kwa kuzingatia kuaminiana. Majaribio yoyote ya kushawishi maamuzi haya kwa njia zisizo za kimaadili hayakubaliki, Fico alitangaza. Serikali ya Ukraine imekanusha vikali madai hayo huku msemaji rasmi wa Rais Zelensky akipuuzilia mbali madai hayo kuwa hayana msingi na yanadhuru uhusiano mkubwa kati ya Slovakia na Ukraine. Msemaji huyo alisisitiza kuwa Ukraine inasalia kujitolea kwa njia yake ya kidiplomasia katika kutafuta uanachama wa NATO ambayo inauona kuwa muhimu kwa usalama wa kitaifa na kikanda. Shutuma hizo zinakuja katika wakati muhimu kwa Ukraine ambayo imekuwa ikitafuta uungwaji mkono mpana wa kimataifa huku kukiwa na mzozo unaoendelea kati yake na Urusi. Wanachama katika NATO ungeimarisha kwa kiasi kikubwa uwezo wa ulinzi wa Ukraine na kuimarisha uhusiano wake na washirika wa Magharibi. Hata hivyo, njia ya wanachama imejaa changamoto ikiwa ni pamoja na hitaji la idhini kwa kauli moja kutoka kwa wanachama wa sasa wa NATO kama vile Slovakia. Mzozo unaoendelea unaweza kuzorotesha uhusiano wa Slovakia na Ukraine, kutatiza majadiliano mapana ndani ya NATO kuhusu mipango yake ya upanuzi. Hii ni Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.